Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mwenyeji wetu Khalifatul Qadiria Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin wa Mkoyogole, mzee wetu Sheikh Muhammad bin Athmani Mtulia, Sheikh Uweso mwalimu wangu, kaka yangu, kiongozi wangu Sheikh Shaban bin Kasim Mbwera, Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan bin Abbasi, Sheikh Mziwanda, namuona na Sheikh wangu wa Kinondoni, baba yangu Sheikh Muhammad bin Ahmad Muhenga, na mashekhe nyote mliokuwepo hapa. Naogopa kutaja wote, si kwa maana siwajui, lakini kwa kuchelea kupoteza muda, na kama tulivyoambiwa shughuli hii inatakiwa iishe saa 5:30, na huu ndio utaratibu tuliofundishwa sisi wa Kidarueshi, tusiharibu mambo. Nyote mliokuwepo hapa pamoja na waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shughuli yetu ni shughuli ya kitasawufu, na tumewasikia wasemaji wetu wote waliotangulia wameelezea tasawufu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awaongezee elimu na maarifa, lakini pia awape umri mrefu tuendelee kuchota kutoka kwao. Mimi nimeambiwa ndio msemaji wa mwisho. Tasawuf pamoja na tofauti ya taarifat au definition zilizoelezwa kwa wanachuoni mbalimbali, lakini madululi yake au lengo lake ni kumtaka msomaji wa tasawuf au mutasawif kuyaona maisha yake vile ayaonavyo yeye ndani yake. Sika itaeleweka hii. Ndio maana nimeanza na wala taziru waziratun wizra ukhra wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayhi. Imekuja tena innama hiyo. Wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Suratu Isra kuanzia 14 aya mpaka 16. Msahafu ipo, na uzuri siku hizi pamoja kwamba misikiti yetu inauza dawa, lakini na misikiti bado misahafu inauzwa. Na kikubwa zaidi, pamoja na sisi wavivu wavivu, misahafu ya tafsiri imejaa Kiswahili. Soma usitosheke sana, lakini dhahiri ya kinachotaka kuelezwa unaweza ukakipata undani wake, mtafute shekhe akuelekeze. Tasawufu ni hiyo. Unajionaje? Mmoja katika wasemaji wa kitasawufu alisikika akisema, walana hayatun dakhiluna takhtalifu tamaman ala ma yarana al-akharun. Anasema tuna maisha ya sisi ndani tunavyojiona ni tofauti kabisa na wanavyotuona watu nje. Nimalizie kwa kusema hivi, usighurike, usitosheke sana, na pia usirudi nyuma au usibweteke au usikate tamaa na vile wanavyokuona watu. Tosheka na unavyojiona wewe. Swali Mtume Muhammad. Naeleweka vizuri? Kuna watu tasawufu hiyo, kuna watu mtaani huku wanakuona wewe Walidi ni shekhe wa mkoa. Usighurike na hiyo, rudi ndani peke yako. Kama taa inawaka zima, jitazame, ni shekhe wa mkoa. Kuna watu ukipita mtaani hakuna mpuuzi kuliko wewe. Usiogope ukakubali kwamba wewe ni mpuuzi. Tasawufu, rudi ndani, jitizame, mimi ni mpuuzi. Asante bwana. Kuna watu ukitokea tu wewe ni profesa, usibweteke kwa muono wao. Kaa peke yako, kama ndani ya kutoshi nenda hata Coco Beach, kisha tasaal an nafsik, mimi profesa. Hii ndio tasawufu. Moyo wako nini lengo? Ili pale wanapokuona wewe ni wa juu sana na ukajitizama hakika yako, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, balil insanu ala nafsihi walau alqa. Hii usiiache kule kiyama tu, kuanzia sasa. Balil insanu ala nafsihi, basi kakae jichunguze. Inawezekana watu wakakuona wa juu sana, kumbe wewe uko chini. Sasa kama utapenda ule ujuu, haya kajipandishe kwa kanuni zake. Sijui inaeleweka hii. Na wanaweza watu wakakuona wa chini sana, kumbe wa juu. Kumbe siku moja alimjia mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza kwa kejeli, man anta? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana sayyiduka wa sayyidu sayyidika, mimi ni bwanako na bwana wa bwanako. Akampa yule hakika yake. Inaeleweka vizuri? Hii ndio tasawufu. Waliokuja na mambo ya tasawufu wametaka kutuonyesha aya hii, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi, kila mmoja tumembebesha zigole au mzigo wake katika shingo yake hapa duniani. Hapa itizame nafasi yako, umebeba nini, ukoje? Huo ndio uhakika wa hakika. Kiyama sasa, wanukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kule ataambiwa iqra kitabaka, usingojee kule, soma sasa. Iqra kitabaka, kisome kitabu chako sasa hivi. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Kwa nini? Man ihtada fa innama yahtadi, mwenye kuongoka anajiongokea mwenyewe. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.